Daudi mdogo mcheza ngoma ameshinda, ameshinda. Mulisikia hiyo wimbo zamani? Eh? Sijui hiyo ilitoa wapi, kwa sababu wakati niliangalia Mheshimiwa Makana kimo yake ni kidogo, ni kama ya Daudi, si ndio? Na kuna wenye wanaangalia mwingine eti ni mkubwa. Huyo ndiye ataangusha hii mtu.
Eh.
Muamini msiamini.
Amen.
Sasa kama mna huyu, kwa hayo na machache na mengi, wacha nimkaribishe Mheshimiwa Robinas Oyaro Makana aweze kuwahutubia.
Eh.
Asante Chairman. Founder of El Shaddai Celebration Church, Pastor Mayaka, mama, viongozi wa kanisa hili, viongozi walioandamana na mimi, washirika wa hili kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana, alias Jembe Mpya, mbunge mtarajiwa katika bunge la Nakuru Magharibi.
Mm.
Mchungaji, nataka kukushukuru kwa mahubiri ya siku ya leo. Umetuhubiria tuwe na ujasiri kwa yale ambayo tunayoyatenda ama ule mwelekeo ambao tunaochukua. Tujikaze kwa udi na uvumba, kuwa waaminifu ya kwamba Mwenyezi Mungu atatupigania.
Amen.
Kwa hivyo leo kama mimi Makana najisikia kwamba nimebarikiwa kwa lile neno ambalo umelinena katika siku ya leo.
Amen.
Nataka kushukuru pia, ulinitembelea kwa ofisi yangu ukanialika niwe hapa katika siku ya leo ili niweze kujiunga na washirika wa hili kanisa kwa ile nia ya maombi, kwa ile safari ambayo ninayo mbele, ili ukaweze kuniweka kwa maombi na kanisa lako lote.
Amen.
Ndio maana nimekuja hapa. Mimi ni mgeni katika kanisa hili, lakini mimi si mgeni katika ili ward letu la Kaptembwo. Nimeishi hapa miaka mingi iliyopita nikiwa mwanafunzi nikisoma katika chuo kikuu cha Egerton. Nimekaa hapa Kaptembwo nikifanya biashara ndogo ndogo ili kujiweza kujikimu kimaisha. Kwa hivyo kanisa hili la El Shaddai Celebration Church liko katika Kaptembwo, na mimi naelewa shida ziliomo katika Kaptembwo.
Yeah.
Kwa hivyo Pastor, na kuomba niweze kuuliza pia washirika wako kupitia wewe waweze kutembea na mimi safari
Mm.
ya kutaka kuleta mabadiliko katika bunge letu la Nakuru Magharibi.
Yes.
Na nyinyi wote ningewasihi muweze kufumbua macho yenu, muweze kujua dhamana iliyomo katika bunge lenu.
Mm.
Wale waliomo wametenda yao, na siamini kamwe kuna mapya ambayo mtakayoyatarajia mtendewe.
Yeah.
Na tutaendelea kukaa hivi kwa sababu kuna mabadiliko mengi ambayo tunayatarajia ili yaweze kuwezesha vijana wetu, yaweze kuwezesha wamama, yaweze kuwezesha bunge letu ili liweze kusonga mbele.
Yeah.
Mambo ya msaada wa masomo ambayo unaotolewa kwa lugha ya Kimombo unaoitwa bursary. Kuna ile njia ambayo mimi kama Makana nitakayoichukua ili kuwezesha hakutakuwa na ukabila pale, hakutakuwa na upendeleo pale, na hutakuwa na ubaguzi pale, kwa kuhakikisha kwamba utoaji wa huo msaada wa shule tumeuweka katika dijitali. Kwa ile lugha tunasema lazima muapply in a digital platform, si ndio? Tuache hii maneno ya kuitwa pale, mnapatiwa fomu ina manual way, mnajazishwa fomu, mambo yenye inaletwa na upendeleo, ukabila, hiyo yote itaisha. Kwa hivyo mimi tembea na mimi, shule zetu ziliomo katika bunge letu kwa ile CDF ambayo inayotolewa itatuwezesha tuweze kuleta mabadiliko, na haya yote yatawezekana tukiwa na ujasiri, tujue umuhimu wa ubunifu na uvumbuzi katika maisha yetu wakati huu. Najua vijana wengi saa hizi mnahangaika, hamna kazi. Kazi yenu imepelekwa mahali penye hamjui, na haya yote yanatokana kutoka na uongozi ambao ni uongozi duni. Kwa hivyo vijana, na wasii wakati huu muweze kuchukua kura zenu, tuweze kutembea pamoja, tuweze kutuma ile ofisi nyumbani na kuleta ofisi iliyo na utu itakayoshughulikia watu wetu bila ubaguzi wowote. Mko tayari?
Yes.
Mko tayari? Mnaniahidi mtanishika mkono?
Yeah.
Na anajua Waluhya pia wako hapa. Waluhya ni wangapi wako hapa? Mulembe. Mulembe Mos. Three quarter. Abaluhya. Nenya na mpule vulai. Nenya na umbule vulai. Kwa hiki kiti cha Nakuru Town West. Kwa hivyo sisi wote tukuje pamoja, tujue ya kwamba bidii zetu, juhudi zetu ndizo zitakazo kutuwezesha kuleta mabadiliko. Acheni na hii mambo yote na sarakazi mnazoambiwa. Kuna mengi mnastahili kutendewa lakini hamjatendewa. Kwa hivyo singeweza kuwa na mengi. Leo hii nimetembelea nikuje kujua kanisa hili, nikuje kujua ni nini tunastahili kulitendea hili kanisa, ili nitakaporudi nitajua vile nitaweza kujipanga na timu langu. Lile ambalo nilisikia mko na mchango ambao kidogo lazima tutashiriki kwa ile nia ya kutaka kutembea na nyinyi. Sina mengi, Mungu aweze kuwabariki na mkumbuke Makana Jembe Mpya itakapofika mwaka wa 2027. Asante sana.